Nikwambie kitu jomba, nikwambie kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi jomba, si unajua mimi nakwanga mtu wa fact. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna, kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Jomba, mimi nataka nichanue watu wote. Nimeona recap ma highlights za maandamano jana venye ilikuwa, na mimi naweza sema hivi, the only person mwenye alikuwa anaweza simamisha hii town, the only person mwenye alikuwa anaweza simamisha hii Kenya, the only person mwenye alikuwa anaweza simamisha hii Nairobi, none other than Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu yote mwenye anaweza simamisha. Nimeona hakuna maandamano ilifanyika, na mimi nataka nichanue watu wenye wako nje Nairobi. Unajua most of the time Nairobi ndio jiji yenye inaangaliwa sana. Wacha mimi niwaambie wenye wako nje Nairobi, kuna watu watatu wanakuanga kwa maandamano. Kuna three people wenye wanakuanga kwa maandamano. Wacha niwaambie niwachanue, ndio msione ati watu wamefunga maduka mkawa mshangaa ati Nairobi ndio kitongoji yenye kianze na kuanga mbaya. Hapana, inakuanga ni type tatu ya watu wanakuanga maandamano. Wa kwanza, mstari wa mbele mwenye anaongozanga sana maandamano ni waizi. Waizi ndo wanakuanga mstari wa mbele, wana mobilize, mwanzo hata wao wakisikia maandamano wanatamani sana itokee. Waizi. Watu wa pili ni hao goons. Goons, mnasikia goons wanakuanga wamelipwa kuharibu tu. Goons kazi yao ni kuharibu. Waizi wanakuanga kuiba. Alafu kuna wale watatu wenye tunasema bendera fata upepo. Au wanakuanga tu wakiona crowd, wakiona hao twende tu, bora tujaze kuonekane watu ni wengi. So wenye wako nje ya Nairobi, don't get confused. Maandamano juu hakuna msee mwenye anaweza toka Ocha. Unajua nini Nairobi most of the people wanakuanga ni wakuja. Na hakuna mtu mwenye anaweza toka penye ametoka akuje ati Nairobi afanye maandamano unless amelipwa, and that's ndo tunaita gunzi. Unless amelipwa ataingia demonstration, lakini hajalipwa hawezi bro, ile kiukweli. Who is Gachagua aseme ati watu wakuje maandamano na watu watoke? Who is Gachagua? Gachagua ni nani Kenya mwenye anaweza sema watu wakuje maandamano na watu watoke? Ye ni nani? Ako na nguvu gani? Impact gani ako nayo? Tuache tuambiane ukweli bana. So mkiona watu wana demonstrate wanaingia kwa maandamano, mnashaka wewe ati fuel, wewe uko na gari wewe. Wewe uko na pikipiki unaandamana nini? Unaweka demonstration na nini? Uko na nini Nairobi yenye unakuja kuandamana yako imechukuliwa? Kitu gani Nairobi yako uko nayo yenye unaweza sema ati haiendi imefungiwa? Tuache bana, tuache kubebana ufala bana. Na mimi naweza ambia Rais Ruto mazee, mimi siwezi kuadvise, lakini kiukweli wewe toa order. Mtu yoyote akiingia kwa barabara sijui analeta ujinga maandamano, tandika, chapa, ua hata ikistahili. Watu wana kazi zinasimama na kuna watu wanaishi maisha hand to mouth. Yeah? Mkiingia kwa maandamano ya hand to mouth inamaanisha siku amelala njaa na ako na familia. Tuache ujinga maandamano bana. Kila mtu afanye chenye kilimleta. Focus bro. Mimi niwaambianga watu kitu moja mazee. Usiamini binadamu. Waomba saja na tia bidii wala itajipa. Piga sala, piga sala kwa sana, piga dua, omba Mungu, tia bidii, piga 1 2 3 yako itajipa. Maandamano kuna mimi nashangaa, okay, mmeenda maandamano then what next? Mmeenda, watu wameuawa, mtu amepata injury, wewe ndo kwa familia yako, wewe ndo kila kitu, nyumbani watu wanakutegemea. Umeenda maandamano, umepigwa risasi ya mguu. Umeenda maandamano, umepigwa, huwezi tembea, mikono haiwezi fanya kazi yote. Then nani atakusaidia? Tuache jamaa. Wenye wanaenda maandamano most of them ukiangalia tu ni ma content creator kutafuta attention. Mtu anaenda ndo kusudi labda anaweza trend. Ah, wewe tuache bana. Mimi sipendi, hakuna maandamano, watu wa focus na maisha. Wewe focus na maisha. Si Ruto atakuchenjia maisha. Ruto ni Saja atakuchenjia maisha bana. Ruto atatoka. Leo nasema Ruto must go ni sawa. Ruto atatoka. Ruto akitoka maisha yako itakuwa sawa. Ruto akitoka maisha yako itakuwa sawa. Na mimi nataka niwaambie watu bana, everyone is passing through a lot maze. Kila mtu anapitia changamoto yake. Even Ruto himself pia ako na changamoto zake. Kumbuka, leave alone president is a father. Ako na wife, ako na watoto. Wewe uko hapo Ruto maze ataenda, then akienda what next? Kila mtu wewe kama changamoto zako zinakupiga hujarogwa, hakuna kitu kama kurogwa. Wewe focus na ombe Mungu itajipa. Even them wenye unaona wamejipa walipitia changamoto mingi ndio hivyo. Kama wange give up wangefanya maandamano ingetokea. Tuache ujinga. Na mimi nitarudia tena nitawaambia wenye wako nje ya Nairobi. Msiati hakuna kitu kama maandamano Nairobi. Watu inakuanga ni type ta waizi wenye hao sasa wakisikia maandamano wanachemka sana, wanatamani hata iendelee. Gunzi ni wale wanalipwa na kuna wale bendera fata upepo wale wako tu wakiona crowd wataenda tu. Tulisema kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna, mwache usenge. Kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Na mimi ndo mtu wa fact. Chi.